Kubwa ambayo ameifanya. Kama mnavyoona tuko na mwangalizi wetu, lakini pia wazee wa kanisa, mchungaji wetu mzuri pamoja. Kamata hiyo, kamata hiyo. Naweza kuwasaidia hapo. Naweza kuwasaidia hapo. Viongozi wetu sogea hapo, tusaidie. Tuwasaidie wazee wetu. Naomba tena sasa wale watu wenye funguo na documentary, naomba taratibu kidogo.
Hadi hii
Vigelegele hapo.
kwa kweli amefunguo huyu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ongeza makofi mengi. Mungu awabariki sana kwa ajili ya chombo hiki. Sasa
Asante studio.
Mpe sasa, mpe afungue mwenyewe. Mpe afungue mwenyewe.
Okay. Baba ni mtaalamu na gari hiyo, anaenda kuwapiga
Ingia baba, mama yuko wapi? Haya basi.
Baba, ipige hodi hiyo, ipige hodi. Ipige hodi hiyo. Twende, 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 hiyo. Twende, twende, twende. Inaenda hiyo.
Ngoja tuone. Inatembea.
Hodi inayo.
Anataka arudi nyuma.
Hiyo hiyo inakubali.
Amefika mahali hapa pakiwa giza, lakini kwa neema ya Mungu amempa neema hii ya kulichunga kanisa hadi wewe umekuwepo mpaka siku hii ya leo. Na ninawashukuru sana washirika wote pamoja na viongozi wa kanisa. Jambo hili bila kuwa na uongozi mzuri isingewezekana.
Amina.
Na mara nyingi niseme ukweli, sisi wachungaji kama wazee hawako vizuri utapata tabu kweli kweli. Lakini ukiona namna hii, manake wazee na viongozi wote wako vizuri na baba mjao mchungaji.
Amen. Amen.
Na ndio maana hiki kimefanyika.
Amen.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi ninawapongeza sana washirika wote. Nawapongeza sana viongozi wa kanisa hili kwa kufanya jambo hili kubwa na la ajabu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sister Ibrahim. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mwenyekiti wa WWK KCC Tungi hapa Kigamboni. Tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa mwema, amekuwa pamoja nasi, ametushika mkono tangu wiki linaanza mpaka leo tumefikia kilele. Kiukweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni vita, kwa sababu kila penye jambo la Mungu lazima ibilisi na yeye anajiinua. Lakini kipekee tulimuona Mungu akitupigania, Mungu akitushika mkono mpaka jambo letu la kumnunulia mchungaji wetu gari likafanikiwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Lakini nimshukuru pia baba yetu pamoja na mama mchungaji ambao walikaa kutuombea kama wanawake. Lakini pia sisi wanawake tunao waume zetu, nao tunawashukuru kwa sababu hawakutuacha, walitushika mkono wakawa wanatuombea na kututia moyo. Lakini pia niwashukuru kamati nzima ya viongozi wa wanawake wa mahali hapa. Jambo hili lilikuwa ni zito, lakini hawakukata tamaa, wakatutia nguvu, wakajisimamia wenyewe na Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi mpaka kufanikisha. Kiukweli tumefanya mengi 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 katika sikukuu yetu, lakini hili ndilo ambalo limekuwa kubwa la kumnunulia baba yetu gari. Tunaamini mwaka mwingine ujao tutafanya zaidi ya hapa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kuongeza. Kwa hiyo atatuongeza zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Imelda Filimin Shirima, Ni katibu wa WWK katika kanisa hili la KCC Tungi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu ya leo. Mungu ametuwezesha. Kwa kweli hata sisi wenyewe hatukutazamia haya yote, ni mkono wa Bwana tu umekuwa pamoja nasi. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ametuwezesha, ametushika kwa mkono wake. Lakini kama wanawake, kwa kweli tunao shauku ya kuona ya kwamba hata mabinti zetu wanafika mahali wanakuwa wanachama wazuri wa WWK. Na sisi kama wanawake wa KCC Tungi kwa kweli hatujawaacha nyuma mabinti zetu. Huwa tunakuwa nao pamoja kwenye chama siku ya Jumanne, tuko pamoja, lakini pia kwenye tukio lolote tunawashirikisha. Hapa kanisani kwetu tunayo matukio ya kuwatembelea wenzetu, wanawake wenzetu wanapopata baraka za watoto huwa tunaenda. Kwa hiyo hatuwaachi nyuma mabinti zetu. Kwa chochote tunachoshiriki huwa tunawashirikisha na mabinti, ikiwa ni mchango, ikiwa ni nini, ikiwa ni kwenda tunaenda nao, ili kwamba kuona kwamba na wenyewe wanakuwa katika chaneli moja, hatuwaachi nyuma. Kwa hiyo ni mkakati. Sisi kanisa letu wanawake tunatumika pamoja na mabinti zetu. Sijawaacha nyuma mabinti zetu, tupo nao, na hata katika kuadhimisha wiki letu tumekuwa na semina nzuri sana ya vijana. Tumewafundisha mabinti zetu jinsi ya kumtumikia Mungu na jinsi ya kutembea katika mienendo mizuri, ili kesho na kesho kutwa waje kuwa wana WWK wazuri katika kuiendeleza kanisa letu zuri la TAG.
Sawa, na unawapa wito gani mabinti?
Nawapa wito wa kwamba mabinti wasikate tamaa. Tunajua kwamba wanapita katika changamoto nyingi za ubinti, lakini tunawatia moyo kama neno letu linavyosema leo ya kwamba tumwangalie Bwana. Kwa hiyo hata sisi tunawasia mabinti wamwangalie Bwana katika ubinti wao. Wataweza kujilinda, wataweza kujitunza pale ambapo tu watamtanguliza Bwana katika maisha yao ya ubinti.
Na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Epifania Francis Tembo, ni mkurugenzi wa section yetu nzuri ya Mji Mwema ambayo iko ndani ya jimbo la Kigamboni. Kanisa la KCC Tungi ndio kanisa langu ambalo ninaabudu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya sikukuu hii ambayo imekuwa ni nzuri sana katika kanisa letu. Wanawake wametenda makuu kupitia Mungu huyu tunayemwabudu, ametufanikisha mpango mzima ambao tumeupanga. Vile pia napenda kuzungumzia mpango mkakati wa section yetu nzuri ya Mji Mwema kama mkurugenzi wa sehemu kwa idara nzuri ya wanawake. Tuna mpango mkakati wa mwaka 2026 kumtumikia Mungu kwa habari ya kutembelea wagonjwa, yatima, wahitaji wasiojiweza, wajane. Pia tuna mpango mkakati wa mwaka huu 2026 kwa wanawake wote ambao waume zao hawajaokoka. Tunahitaji mwaka huu Bwana awatokee wale wanawake waume zao waokoke. Nimepanga na kamati yangu ya section tutaingia maombi tangu mwaka huu unaanza mwezi huu wa tatu mpaka mwezi wa tatu mwakani, tunahakikisha kwamba Bwana amewatokea wale wa baba na wamekuja kwa Yesu kwa ajili ya wokovu.